Kwa majina ni afisa mhifadhi mkuu John Celestine Olomi ambaye pia ni mhifadhi mkuu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Rondo inayopatikana wilaya ya Lindi, halmashauri ya Mtama. Hifadhi hii ni hifadhi mojawapo ambayo imepandishwa hadhi kati ya zile hifadhi 23 zinazopatikana Tanzania kuwa hifadhi ya mazingira asilia, na hii ni kutokana na umuhimu mkubwa wa vilivyomo ndani ya hifadhi hii. Kwa kiasi kikubwa shughuli zetu kubwa ni kuhakikisha kwamba bayoanuai zinazopatikana ndani ya hifadhi hii zinaendelea kuwa salama kwa maana ya mimea na wanyama, kwa sababu imebainika kwamba kuna mimea ambayo ni mimea muhimu sana ambayo inapatikana katika eneo hili tu, lakini mimea hii vile vile iko hatarini kutoweka, na hii ni pamoja na wanyama ambao ni wa kipekee ambao wanapatikana ndani ya hii hifadhi. Kimsingi hifadhi hii imepewa nafasi hii kwa sababu ya huduma za kiikolojia nyingi ambazo zinazopatikana katika eneo hili kwa maana ya hali ya hewa pamoja na huduma nyingine za kiikolojia kwa maana ya maji ambayo yanatiririka kutoka ndani ya hifadhi hii, kwa sababu hifadhi hii ni hifadhi ya Lindi maji. Kimsingi shughuli zinazofanyika hapa ni pamoja na shughuli za kiutalii, lakini ni ule utalii ikolojia ambapo umetokana na kwamba na muonekano wa ile eneo, kwa sababu kama tunavyoona ile eneo ni eneo ambalo liloinuka, kwa maana kwa kitaalamu tunaliita ni plateau. Umbo la ile eneo linawezesha sasa kuwa na shughuli nyingi za kiutalii kwa maana ya kuweza kujionea namna jua linavyochomoza, lakini vile vile tunaweza tukapata nafasi ya kuweza kuona namna jua linavyozama. Pamoja na hayo, mandhari ya ile eneo imefanya kuwe na shughuli nyingine za mapumziko kwa maana ya wale ambao wanapenda kufanya zile shughuli za kufanya camping, lakini vile vile barabara za humu ndani zinawezesha shughuli za matembezi kwa maana ya kufanya matembezi yale ya kiasilia, lakini vile vile zinawezesha michezo mbalimbali kwa maana ya wale ambao wanapenda kufanya michezo ya baiskeli, wale wanafanya michezo ya pikipiki. Ndani ya hifadhi hii pia barabara hizi zinaweza zikasaidia sana kwa wale ambao wanapenda kufanya utalii wa namna hiyo. Sambamba na hilo, ndani ya hifadhi yetu tuna historia kubwa ya kuwepo na mti wa Mwalimu Nyerere. Huu ni mti ambao umejipatia umaarufu mkubwa sana, kwani ni mti ambao Mwalimu Nyerere miaka ya 78 alifika ndani ya hifadhi hii na kuchukua gamba ambalo kimsingi kwa utamaduni wa makabila ya huku wa Kimwela wanaamini kwamba ilikuwa na baraka nyingi sana. Kwa hiyo jamii pamoja na watu mbalimbali mashuhuri huwa wanapenda kutembelea katika mti huu. Lengo ni kupata baraka au kusema shida zao au kuomba mafanikio mbalimbali kutokana na navyo wanavyoona wao, na wamekuwa wakitoa ushuhuda kwa kufanikiwa kwa hilo. Pia ndani ya hifadhi yetu tuna kaburi la Chifu Manjonda. Huyu chifu ni chifu ambaye ni wa kabila la Mwela ambaye alizikwa maeneo yale, na hii imetoa fursa ya historia nzuri kwa wenzetu wa kabila ambalo wanaozunguka hifadhi hii. Kimsingi pamoja na hayo, kama tunavyotambua kwamba Wajerumani walikaa maeneo haya, vile vile ndani ya hifadhi yetu tunaweza tukawa na mabaki au tuna mabaki au masalio ya majenzi mbalimbali walifanya Wajerumani au waliyatumia. Kwa hiyo kwa wale wenzetu wanaopenda kufuatilia historia vile vile wanaweza kaipata ndani ya hifadhi yetu, kwani maeneo haya yapo na yanafikika na tunaweza tukafika na kujionea. Sambamba na hiyo, imebainika kwamba kwa tafiti mbalimbali mimea au wanyama wanaopatikana ndani ya eneo hii bado ni wale mimea ambao wanaowezesha tafiti mbalimbali kuendelea kufanyika. Kwa hiyo pia tunawaalika watafiti mbalimbali wanaopenda kufanya tafiti kuja ndani ya hifadhi yetu, kwani bado tuna utajiri mkubwa wa mimea pamoja na wanyama ambao hawapatikani katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunawaalika wananchi, lakini tunawaalika wageni kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye hifadhi yetu ya mazingira asilia ya Rondo kwa ajili ya kufanya shughuli nyingi za kiutalii, kwani msitu wetu bado una utajiri mkubwa ya shughuli mbalimbali zinazoendana na utalii. Hifadhi ya mazingira ya Rondo Inazungukwa na vijiji sita ambavyo inapakana navyo. Jamii kwa ujumla, kwa kweli niseme tu sisi kama serikali, jamii imeelimika za kutosha na imekuwa ikishiriki kikamilifu kuhakikisha huu msitu unakuwa salama. Pamoja na changamoto za kuwa na hususan kipindi cha kiangazi na kupakana na mashamba yao kwa ujirani, changamoto kubwa inakuwa ni moto, lakini vile vile ni uwindaji mdogo mdogo ule wa kiutamaduni ambao unafanyika. Lakini nitaka kusema tu kwamba serikali imekuwa ikishirikiana na nchi, lakini kwa kuhakikisha tu kwamba inatoa huduma mbalimbali zile za kijamii kwa maana ya kushiriki katika ujenzi wa shule, zahanati pamoja na zile huduma nyingine ambazo zinazohitajika, kwa maana kwamba hapa pia tuna hospitali ambayo inatoa huduma za kitabibu kwa jamii ambayo inayotuzunguka. Kwa hiyo tunawaalika wananchi, lakini tunawaalika wageni kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye hifadhi yetu ya mazingira asilia ya Rondo kwa ajili ya kufanya shughuli nyingi za kiutalii, kwani msitu wetu bado una utajiri mkubwa ya shughuli mbalimbali zinazoendana na utalii. Asanteni sana.